Romans 4:20. Mwitikio wa kwanza wa Ibrahim alipopewa ahadi, kwanza alienda akamjengea Bwana madhabahu. Katoka tu nchini kwao kule, Mungu anamwita. Jambo la kwanza alilofanya ni kumjengea Mungu madhabahu. Anaanza kumwinulia Mungu ibada kwa ahadi ambayo Mungu amempa kwamba nitakupa uzao, nitakubariki, nitakupa jina kubwa. Mind you, mambo haya yote hayajatokea, lakini mwitikio wake wa kwanza ni kumnyanyulia Mungu madhabahu. Wanaosubiri yatokee ndio waanze kumsifu Bwana, waanze kumtolea sadaka, ni wachanga katika imani. Ukomavu katika imani unalipokea neno kana kwamba ni halisi na kwamba kwa vyovyote itakavyokuwa lazima litatimia, na mtu anaanza mapema kumshukuru Bwana, kumsifu, kumtolea. Ibrahim akamjengea Bwana madhabahu kabla hajapata matokeo. Huo ndio mtembeo wa watu wa imani. If you are of faith, this is how you do it. The man built an altar and see, anasema hakusita kwa kutokuamini, kwa sababu alikuwa anaiona ahadi ya Mungu. Ile ahadi ikawa inazalisha kumtukuza Bwana ndani yake. Bado hajapata mtoto, bado hajafanywa kuwa taifa kubwa, bado jina lake halijafanywa kuwa kubwa, lakini kila siku anamtukuza Bwana, kila siku anamwinulia sifa, kila siku anamwinulia ibada kwa mambo ambayo bado hayajatokea. Kwa nini? Kwa sababu anajua pasi na shaka yoyote, yeye aliyeahidi ni mwaminifu, naye